Baada ya mwanahabari mwenza Ahmed Juma kumla mnofu mzima, mimi niriache nimalizie kwa mchuzi wake. Karibu. Mimi naitwa Timothy Kipnusu na ngaonanga taarifa kwamba waziri wa michezo Salim Mvurya amethibitisha kuwa Kenya i tayari kwa michuano ya wikendi hii katika mataifa ya Kenya, Tanzania na Uganda. Michuano itapeperushwa mbashara kwenye runinga unayoienzi ya KBC Channel 1.
Mvurya aliongoza kamati ya andalizi kuzuru uwanja wa Kasarani ambao utaandaa mchuano wa ufunguzi wa Kenya dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumapili. Mvurya aliweka wazi kuwa uwanja huo upo tayari kwa mechi hiyo, huku mashabiki 48,000 wakitarajiwa kuhudhuria mchuano huo.
Many of the things that relate to the tournament are now ready, and the teams have begun to arrive. I think we have several teams that are already in the country, and therefore I want to assure Kenyans that this historic tournament is going to take place as planned, and all the preparations are on schedule.
Akizuru uwanja wa Nyayo ambao utaandaa jumla ya mechi tano za kundi A, Mvurya alitumia nafasi hiyo kuelezea kuridhishwa kwake na hatua za kiusalama ambazo zimewekwa kabla ya kipute cha CHAN kung'oa nanga.
Harambee Stars is playing on Sunday, and we still urge Kenyans to turn out in large numbers at the stadium. Those who are not able because of the ticketing, KBC Channel 1 will be airing live the matches, and there's no room for anybody to miss the matches.
Mashindano hayo yatakayochukua mwezi mmoja yanatarajiwa kuhudhuriwa na maelfu ya mashabiki, huku uwanja wa Nyayo ukitarajiwa kuwaseheli mashabiki 18,000.
We want to ensure that all the preparations are done as agreed. Even at the airport, we have a desk, we have a number of stewards and volunteers who speak several languages, basically also to guide our delegations, CAF delegations and visitors who will be coming here to watch the games.
Baada ya mechi ya ufunguzi siku ya Jumapili, Kenya pia itachuana na Angola, Morocco na Zambia mtawalia. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.